Sasa tujiulize, kwa nini jina la Yesu lina nguvu? Kuna sababu tano. Sababu ya kwanza, limetoka mdomoni mwa Mungu. Zilipotimia siku 8 ndio wakati wa kumtahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla ya kutungwa mimba. Luka sura ya 2 mstari wa 21. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwana, umpe jina Yesu. Luka sura ya 1 mstari wa 31. Huyo ni Gabrieli, ametumwa, ana jina, ametumwa, lina nguvu kwa sababu limetoka kwa Mungu. Pili, lina nguvu kwa sababu ya maana yake. Yesu maana yake Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Ile maana, majina yana maana. Yohana, Mungu ni mwema. Maria, mpendwa wa Mungu. Maana ya majina inasaidia sana. Mimi ninapotoka Bukoba, majina yana maana. Kamugisha ina maana. Nilipozaliwa nilikuwa karibu nife, sikufa. Wakasema ana bahati, wakaniita Kamugisha. Kamugisha maana yake mwenye bahati. Hata Faustini hiyo hiyo maana yake mwenye bahati. Coincidence. Lakini jina Bakita maana yake mwenye bahati. Jina Leticia maana yake mwenye furaha. Majina yana maana. Na maana ya jina la Yesu ni Mungu anaokoa. Makofi kwa Mungu. Tatu, mwenye jina mwenyewe linayemwakilisha, linawakilisha nafsi ya Yesu, Mungu mtu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Mathayo sura 28 mstari wa 18. Na ndio maana alipokuwa anatibu watu alikuwa anasema, enenda, dhambi zako zimeondolewa. Wakajiuliza, nani anasamehe dhambi? Ana nguvu. Jina lake lina nguvu, anasamehe hata dhambi. Pale msalabani alisema, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe kwa vile hawajui wanalolitenda. Na sisi tujifunze kusamehe. Kuna mtoto mmoja nimeambiwa kule Same alikuwa amebeba mtungi. Bahati mbaya mtungi ukadondoka ukavunjika. Mama yake akamtwanga makofi mengi. Alipolia, baada ya kulia alimuuliza mama yake, hivi mama, umenipiga kwa sababu nimeangusha mtungi huu kwa bahati mbaya. Wewe ukiangusha kwa bahati mbaya nani atakupiga? Mama, usingenisamehe? Tujifunze na sisi katika maisha kusamehe. Nne, utume. Maana jina hilo linaonyesha utume wake ni kutuokoa. Ndio maana ishara ya msalaba inafanywa hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Katika Biblia kushoto sio kuzuri sana. Maana alisema nitakapokuja ile mara ya pili nitawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Siku moja mbuzi na kondoo na mbwa walienda kitchen party. Sasa wakati wa kurudi kondoo akalipa nauli akatoka. Nani huyu mbuzi alipofika kwenye kituo akatoka akakimbia bila kulipa nauli. Alafu mbwa akalipa, wakumrudishia change, wakafidia ile ya mbuzi. Ndio maana hata siku hizi mbwa akiona gari anataka kuling'ata, anadai change. Lakini mbuzi amuonapo gari kimbia, anafikiri watamdai, ana deni. Kondoo akiona gari hatoki barabarani, amelipa deni. Na ndio maana Yesu anabagua, yaani kuna mbuzi mkono wa kushoto hawajalipa deni la upendo, kondoo mkono wa kulia wamelipa deni la upendo. Ndio maana tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Tunatoka bega la kushoto Kwenda bega la kulia. Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Makofi kwa Yesu. Ndio utume wake huo. Sababu ya tano ni ile ahadi. Tunasoma Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Na yeyote muombayo kwa jina langu nitafanya. Yeye hawezi kudanganya. Bill Gates, ukiona na Bill Gates akakwambia nitakupatia milioni 5, unakubali ama ukubali? Bali unakubali. Anazo. Yesu anaposema unapoomba kwa jina langu nitakupatia, unakubali ama ukubali? Kwa sababu gani unakubali? Ana uwezo, ana nguvu. Makofi kwa Yesu. Hizo ni sababu tano za kuonyesha nguvu ya jina la Yesu. Lina nguvu, lina nguvu. Kuna mtoto mmoja alikuwa anajaribu kunyanyua jiwe. Baba yake amemtazama, akanyanyua akashindwa. Baba yake akamwambia, tumia nguvu zako zote. Akasema, baba, nimetumia nguvu zangu zote, siwezi. Akasema, hapana, tumia nguvu zako zote. Katoto akasema, baba, nimetumia. Sema, hujatumia nguvu zako zote. Akasema, baba, nimetumia. Sema, hujatumia nguvu zako zote kwa vile hujaomba nikusaidie kunyanyua. Leo unaweza ukaja hapo ukasema Yesu Kristo lina mzigo mkubwa. Sawa. Nimenyanyua imekataa. Sawa. Umetumia nguvu zako zote? Unasema ndio. Yesu anakuambia hujatumia nguvu zako zote kwa vile hujaomba kwa jina langu nikusaidie.